Namima ni mtu kuchukua maneno ya huku akayapeleka huku, akahamisha ya huku akayarudisha huku, na anafanya hivyo kwa nia na lengo la kuharibu, kuleta ifsad baina nnas. Anafanya hivyo kwa lengo la kuleta uharibifu baina ya watu. Akachukua maneno ya huku akapeleka kule, ya kule akayarudisha huku. Mbea huyo, ole wao wa mbea, kwa sababu hii ni hatari kubwa sana. Bali leo umbea umekuwa kitu cha kawaida kwa wanawake hasa. Sisemi wote, hasa hasa wale wanawake wasiokuwa na dini wanakusudia hasa kufanya umbea. Mara nyingine ukawasikia wazungumza wazi wazi tu bila ya haya. Akazungumza mwanamke wazi wazi, amuita mwenzie shoga yake huyo, sijui nchosti, sijui nani, sijui shoga, amwambia hebu shoga njoo tumumunye ubuyu. Ukisikia kumumunya ubuyu ni ule umbea. Sasa ole wao wambea, kwa sababu hadithi hii pia yawazungumzia wambea. Wacha umbea na mambo ya watu, wachana na mambo yasiyokuhusu. Na huo ndio Uislamu. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, kama anavyosema.